Nimeona nilikuwa nikipitia pitia sheria, kanuni mpya za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo zimebadilishwa zile. Taka tukumbushane hivi mambo. Najua Simba nao wanajipanga kwa ajili ya kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara wakitaka kuwa beat Yanga Afrika. Ile kanuni inasema kabla ya kuangalia goal difference, naangalia kwanza head head to head, yani mlipokutana mambo yalikuwa vipi.
To head.
Sawa eh? Ukiangalia Simba huko kwenye losing streak ya mechi 5 mfululizo kwa mabingwa wa kihistoria wa Tanzania da Yanga Afrika. Nilikuwa nikitaka kuwakumbusha hapo.
Kwamba kwenye head to head kabla hata msimu wenyewe haujaanza.
Kwa hiyo upige mahesabu, mmelingana alama pap, kama mpo kwenye losing streak ile ya mechi 5 mfululizo. Kwa hiyo mfanye namna nzuri hapo ya kuweza kuwatandika Yanga Afrika. Kama haitakuwa hivyo mkalingana point, basi mambo yanakuwa ni mabaya zaidi. Kwa hivyo hakuna namna, lazima kumfunga adui yako ili mambo yawe mazuri.
Yeah.
Bwana, tukianza Goso Msigwa pale, nilikuwa tukijaribu kugusia hilo. JKT Tanzania wamemwaga Yakub Suleiman, eh?
Naam.
Lakini pia kuna tetesi za kujiunga na Simba Sports Club. Yakub Suleiman pamoja na Wilson Nangu.
Naam.
Ni faida kiasi gani kwa hawa wachezaji, lakini faida kiasi gani kwa JKT Tanzania na Simba Sports Club kwa ujumla na taifa kwa ujumla pia?
Ya, kila upande utapata faida yake na hasara yake.
Na hasara
Yani, lakini nadhani taifa letu sisi ndio linaweza ikapata hasara kubwa kuliko faida kupitia timu ya taifa. Maana yangu ni kwamba JKT Tanzania wao wamepata mpunga kama takriban milioni 500 kwa wachezaji wawili.
na ni faida kwa JKT Tanzania.
Manake wao wameuza, wamepata pesa ambayo wanaweza kwenda kurecruit, kutafuta wachezaji wengine wazuri zaidi.
Na
Lakini mchezaji ataenda kupokea mshahara labda mzuri kutoka kwenye timu husika bila kuangalia atapata nafasi ya kucheza lakini kiuchumi atanufaika.
au hatapata.
Lakini sasa tukienda sasa kwenye kuangalia Simba, Simba wao watakuwa wameongeza squad depth, wameongeza ubora ambao hata wasipoutumia hauna athari kwao. Kwamba ikitokea golikipa wa JKT hajacheza, Amini aliyetoka JKT hajacheza, kwao hawana shida, atacheza Kamara. Kwa hiyo maana yake wao walichokifanya wameongeza tu ubora kwenye kile alichokuwa nacho, whether kiwepo kisiwepo, kwao haina shida kubwa sana. Lakini sasa kwa taifa ni hasara. Ni hasara kwenye engo gani? Lazima tuangalie kwamba mchezaji au golikipa ambaye alikuwa ni bora kwa taifa letu kwa sasa na ambaye anapata dakika za kucheza muda wote alikuwa ni Yakub. Kwa hiyo kama sasa atatoka JKT then ataenda Simba akakaa bench, manake taifa litakuwa limepata hasara. Na
Kwani wewe huoni Yakub Suleiman akienda kucompete?
the issue is not about competition. Issue sio compete. Tunafahamu magolikipa wetu wengi hawana ufundi wa kutumia zaidi miguu yao.
Na
Na tunafahamu kabisa makocha wengi ambao wanakuja kufundisha Simba, Yanga sio makocha wa Kitanzania ambao watamvumilia golikipa kulingana na mazingira yake. Watakachokifanya wao wataangalia mimi napata nini kutoka kwa golikipa. Na hata ukiangalia Kamara kwenye saving sio bora sana. Positioning yake sio nzuri sana, lakini kwenye eneo la kuchezea ya kuanzisha mashambulizi au eneo la kuanza kufanya build up anakuwa imara sana. Nadhani hicho ndio kitu ambacho kiliwafanya Simba pia waweze kumleta, kwa sababu walimuondoa Manula wakiamini kwamba sio mzuri miguuni. So wasiwasi wangu ni kwamba taifa letu linaenda kupata hasara. Kwa sababu gani? Tutakuwa tuna magolikipa ambao wa daraja zuri lakini wanakaa bench na hawapati nafasi ya kucheza. Na tukitoka hapa sisi tutakuwa tuna michuano pia ya AFCON mwezi Disemba. Sasa tutakuwa tuna, ikitokea kwamba Yakubu hapati nafasi ya kucheza, Manula pia na yeye Azam pia wamesajili golikipa mwingine Fofana, naye kwenye kuna strike pia ya kugombania. Lakini pia tuangalie, maana itabidi tuanze kumtegemea Ben Amos kutoka Pamba. Je, ana uwezo wa kuabsorb pressure kama hawa magolikipa ambao tayari tushawapatia uzoefu wa kiwango fulani?
kwa moja kwa moja athari inakwenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Yes, na maana na timu ya taifa Tanzania ni taifa lenyewe kisoka.
Ni taifa lenyewe kisoka.
Yeah.
Lakini Kelvin Amoyo pia yupo kanuni ya mashindano yote ambayo yako chini ya TFF.
Yeah.
Hairuhusiwi club kusajili golikipa zaidi ya mmoja wa kigeni.
Okay.
Hii ni faida kwa kiasi gani? Amezungumza pale Ngoso Msigwa kuhusiana na Hofu yake kwa magolikipa hawa sehemu ambazo wanaenda na daraja ya quality ambao wanakwenda kukutana nayo huko kutoka kwa magolikipa kutoka nje.
Yeah. Wamezipa changamoto klabu za ligi kuu ya soka ya Tanzania kwa sababu bila shaka kwenye usajili wa hawa wachezaji ambao wanawasajili ikiwemo magolikipa wanafanya scouting, si ndio? Wanafuatilia wachezaji kwenye maeneo tofauti tofauti, iwe ni Tanzania, iwe ni Afrika ama iwe ni katika mataifa mengineyo nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo lazima watakuwa wanahitaji magolikipa ambao wana viwango vya hali ya juu hata kama wanatokea hapa Tanzania. Imekuwa ni changamoto kupata idadi nzuri ya magolikipa wazawa kwa sababu tu hakuna mzingatio mzuri wa kujua tabia za magolikipa unayemhitaji kwenye timu yako, iwe ni kutoka Tanzania ama Afrika ama nje ya bara la Afrika. Ukijua unahitaji golikipa mwenye tabia gani katikati ya milingoti mitatu, inakuwa ni rahisi kwako wewe kwa kuamua ni usajili gani utakufanya mzuri katika eneo la goalkeeping. Mfano, kwa magolikipa wazawa Tanzania, mfano timu inahitaji golikipa ambaye ni mzuri kwenye miguu, bila shaka itatafuta golikipa ambaye kwanza asili na historia ya magolikipa ambao wako vizuri mguuni Tanzania inazungumza nini. Mtu kama Yakub Suleiman anaonekana kwamba yuko vizuri mguuni. Na Yakub Suleiman anatokea wapi? Kwa maana visiwa vya Zanzibar, asili yake ndipo ilipo. Kwa maana yake klabu ambayo inahitaji kusajili golikipa ambaye yuko vizuri kwa kudistribute mipira, kwa kuanzisha mashambulizi, itaangazia upande huo ama upande wa visiwani ambako ndo kunaonekana kupo hivyo, au itaamua kwenda katika upande wa tuseme labda mkoa wa Morogoro ambao tunatambua pia ni mmoja kati ya mikoa ambayo inazalisha wachezaji wazuri ambao wana ufundi mguuni, lakini pia ni wazuri katika mbinu ambazo hiyo timu inaziamini. Ukishajua unatafuta magolikipa aina gani katika eneo lako la Tanzania, hapa inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa maana yake hata hiyo kanuni ya kusajili golikipa mmoja wa kigeni kwako inakuwa haina shida. Lakini mimi naamini ya kwamba vipaji haviko limited. Yaani kusema kwamba ndio tutakuwa tuna vipaji tunavitafuta hapa Tanzania na kwamba tutaishia hapa hapa. Nje ya Tanzania pia kuna vipaji vya kutosha. Yaani haiwezekani ukamuona the next El Shenawy alafu ukamwacha. Yaani haiwezekani ukamuona the next Dennis Onyango alafu ukamwacha.
Lakini ukitizama hiyo kanuni inakwenda kuboresha zaidi na kutoa fursa kwa kiasi kikubwa kwa wazawa na vijana wa Kitanzania kuona ni wakati mzuri sasa wa kupambana, kwa sababu kama yuko golikipa mmoja tu kutoka nje, japokuwa pia klabu itatoa jicho lake kwa ukubwa wake ili kuweza kupata golikipa bora zaidi, lakini pia ni fursa kiasi gani inapatikana kwa magolikipa wazawa kuona kuna competition ndogo, kwa sababu mfano Simba Sports Club kuna wakati ulikuwa na magolikipa wa nje wangapi?
Sikatai. Yaani yes. Yeah.
Walikuwa wawili, Lakredi pamoja na Kamara.
Wawili na Kamara, lakini sasa hivi ni mmoja.
Lakini pia Azam walikuwa nao wawili. Walikuwepo na yule kutoka Komoro na walikuwepo na yule Msudani. So ilishaanza kuwa tabia kwamba magolikipa pia kwenye nafasi yao ambayo iko ni moja tu kwenye yani mara chache kuonekana inabadilika, lakini watu wanaanza kuongeza idadi ya wale watu kuja. Na kwa mtazamo wangu mimi naona kanuni inarahisisha au imetengeneza limitation ya magolikipa ambayo ni nzuri, lakini je, shirikisho pamoja na sisi kama Tanzania tumetengeneza mazingira ya kuandaa hawa magolikipa? Kwa sababu issue sio kutengeneza kanuni ya kuzuia.
Kwani sisi Tanzania tuna magolikipa wa kutosha wazawa?
Issue sio kuwa na golikipa, kuwa na golikipa ambaye ameandaliwa kucheza kama unavyotaka yeye acheze. Yaani Simba na Yanga wanavyocheza wao, wanachukua labda mwalimu mwenye leseni ya UEFA Pro ambaye anacheza mpira wa kisasa. Kwa hiyo anataka ampate mchezaji ambaye ataendana na kila anachokiamini. Je, sisi tumeandaa hao watu kuingia kwenye hii mifumo ya hao walimu? Kwa hiyo wakati tunataka kutengeneza kanuni zetu, tusisahau kabisa kwamba kanuni nzuri ni ile ambayo inatokana na mazingira yetu. Sio kama naeleweka vizuri?
Na
Yes, kwa hiyo kama ni vizuri pia tukaanzisha program za kucoach magolikipa ambao wanaendana na dunia ya sasa, na sio tu kwa magolikipa. Tuliona pia wakati wa
umezungumza kuhusiana na magolikipa wetu kuendana na dunia sasa.
yeah,
Magolikipa wengi tuliokuwa nao sisi Tanzania waendana na dunia sasa.
wachache sana ambao wanaendana na dunia ya sasa.
Ukizungumza magolikipa wetu waendana na dunia sasa kwa namna gani?
Namaanisha kwamba sasa hivi goalkeeper ni zaidi ya kukaa mlangoni.
Na
Manake pia anastahili kutumia miguu yake vizuri kutengeneza mashambulizi kwenye uwanja.
Ule uwanja unagawanyika mara nne vertically, au kwa Kiswahili kizuri tunasema ni sambamba, eh? Vertically, sawa. Sasa kuna eneo la kwanza ambalo linakuwa kwa ajili ya ujenzi wa mashambulizi. Na kwa nini golikipa anakuwa anahusika? Ni kwa sababu sasa hivi shinikizo linaanza pale ambapo mnaanza yana mpira nyuma, wapinzani wanaanza kutengeneza shinikizo. Kwa hiyo lazima golikipa aje aongeze idadi ya namba ili kubiti ile shinikizo ambalo anakuja nalo mpinzani. Sasa je, tumetengeneza magolikipa wetu ambao wanaweza kuendana na hiyo pressure? Kwa sababu unaweza kuwa una uwezo wa kutumia miguu. Je, unaweza kujiamini kuendelea kutumia miguu yako? Mimi naamini Manula ni kati ya magolikipa wazuri sana kutumia miguu, lakini je, ana confidence akiona mpinzani anakuja kuendelea kukaa na mpira? So lazima tu train sasa magolikipa wetu kuwa na confidence pale ambapo wanakuwa pressed. Hiyo darasa likishawaingia wa magolikipa wetu wote, inakuwa ni rahisi sana kwa sisi kusema kwamba sasa tupo kwenye level ile ile ambayo wenzetu wanaitaka iwe. Lakini pia kuna eneo la pili ambalo linakuwa kwa ajili ya ujenzi wa mashambulizi au kuandaa shambulizi.
Sawa sawa.
Kuna wakati golikipa anakuwa, timu imekuwa pressed, kila mtu amekuwa man marked. Je, golikipa anaweza kuamua kwamba nikipiga ile pasi itaenda pale, itavunja mistari fulani miwili au mitatu, then niende nikatengeneze nafasi kwa mshambuliaji kufunga? Tumeona sasa hivi kuna magolikipa wanasifiwa kutoa assist kwenye dunia ya kwanza. Kwa hiyo na sisi lazima tuanze kutengeneza magolikipa wetu kufikia hizo levels, lakini hawawezi kupatikana kwa sisi kubadilisha tu kanuni. Lazima pia tuingie kwenye maabara yetu ya kutengeneza vipaji vyetu viendane na dunia ya sasa.
Lakini jibu rahisi ni kwamba ambalo umelitoa nilivyokuelewa, sisi bado magolikipa hao wa mtindo ambao umeutaja hatuna. Tunao lakini ni wachache.
Naam.
Unaweza kunitajia?
Yeah, ndo wachache. Kwa mfano kuna golikipa ambaye amekulia Azam, alikuwa anacheza KMC msimu uliopita, anaitwa someone, alikuwa KMC. Nadhani jina lake limenitoka.
Na
Ni kati ya magolikipa wazuri sana wa kutumia miguu, ila saving yake haiwezi kuwa nzuri. Na lazima pia Watanzania tufahamu, golikipa yoyote anayekupa vizuri mguuni hawezi kuwa mzuri sana kwenye saving.
kama Onana.
Lazima umeenda mbali sana. Hata Kamara nadhani tu Kamara, wa Simba huyu tusiende mbali sana. Kamara utaona kabisa kwamba kwenye catching sio mzuri sana.
Vipi kuhusiana na samahani kidogo, catching ability ya Yakoub Suleiman?
Saves, yeah, one of the best.
Yakub.
Yani kuna uwezekano kwa sasa hivi Tanzania yeye anasimama kama namba 1. Lakini sasa je, kwenye kujiamini kutumia miguu ndio inaweza ikawa nyuma yake. Kwa hiyo a good goalkeeper anaweza kawa anafanya catching vizuri sana, anafanya saves vizuri sana, lakini miguu inakuwa kwake ni tatizo. David De Gea ni mmoja wa wachezaji kama hao. Lakini goalkeeper yule yule ambaye anaweza kukupa footwork nzuri sana, lakini lazima atakuwa anafanya makosa mengi sana. Mfano James Trafford this weekend iliyopita amefanya makosa makubwa sana na kaigharimu Man City kwa sababu anaaminisha kwenye kutumia zaidi miguu. Lakini pia hata Ederson ni kati ya wachezaji ambao wanafanya makosa mengi sana. Msimu juzi Man City walichukua ubingwa by the way, lakini alidaka asilimia 50 ya mashuti yaliyolenga goli, mengine yote yaliingia kambani. 50% ya saves inaonyesha kabisa kwamba sio mzuri sana kwenye saves. Kwa hiyo lazima pia Watanzania tufahamu kila teknolojia inapokuja inakuja na mapungufu yake.
Sawa sawa. Kwa hiyo tumezungumzia hii kanuni, lakini pia kanuni imekuja, inabidi tupige na step nyingine tena ya kutengeneza sasa magolikipa ambao wanaendana na dunia hivi sasa kwenye mpira wa miguu.
Yes, tusiwalazimishe Simba, Yanga, Azam kutumia magolikipa wetu bila sisi kuandaa kushindana na hao wageni ambao wanakuja kuchukua nafasi zao.
Ambao yes.